Hello, hello, assalamu alaikum Sheikh Kabwe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, shehe wangu. Mufti upo?
Nipo shehe wangu.
Umepotea kaka.
Na si unajua tumefichwa na marasha karafuu.
Namna hiyo.
Vitu kama hivyo tena.
Kanzu nini, kilemba juu, safi, miwani. Kaka bisho sana wewe.
Amna kawaida, unajua hela kidogo tu mawani, unajua.
Zanzibar watakukoma shehe. Kama nakuona vile.
Sheikh Kabwe, tuanzie hapa tumwangazie Loemba kiundani zaidi Sheikh.
Eno. Bane, umemtaja Enos Loemba. Footballer.
Bora.
Footballer. Huyu mtu mdogo wangu Jayrutty hakudanganya hata kidogo. Wakati wana Simba wanasubiria Iriza, nimeona picha zake. Enos Loemba amedhihirisha kwamba Jayrutty ana nia ya dhati ya kuifanya Simba kwenda next level. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya mchezaji ambaye amewaletea Simba. Unajua mwanzoni alianza kama taratibu taratibu hivi.
Ana delay hivi watu.
Watu kama hawamuelewi hivi. Ila nakumbuka mechi iliyopita ile ya Dodoma Jiji. Kaka, kuanzia kipindi cha kwanza kuna kile kipindi cha pili kuna muda alipiga mwangalala. Unajua mwangalala? Alipiga shuti moja ikaenda ikagonga mwamba. Kama mwamba legevu legevu pale, ule mwamba unafanya nini? Unakatika shekhe. Si unaona vizuri? Ikarudi. Kuna moja hiyo alikuwa kwenye boksi akageuka, yani akaupiga uzizu fulani hivi. Akapinduka hivi, beki akapita afu akageuka akapiga shuti. Bahati nzuri Daniel Mgore akacheza. Football brain yake ni ya kiwango cha juu sana yule mwamba. Execution yake, agility yake ni ya hali ya juu mno. Si unaona vizuri? Na bahati nzuri alichofanikiwa mwalimu Steve Barker ni kusoma mazingira ya Simba inataka nini kwenye eneo la kiungo. Sifa ya Yusuf Kagoma ni defensive midfielder, kiungo mkabaji, tunawaita combative midfielder.
Midfielder.
Yani anafanya kazi chafu sana, mvunja kuni. Ukitema hapa anafikia, ukiweka kafika. Si unaona vizuri? Ukianua kakuwekea mguu. Anafanya sana kazi chafu, sio mzuri kwenye kupiga pasi. Alichokifanya mwalimu Steve Barker ni kumwekea karibu watu ambao wanagawa upendo zaidi.
Wazuri kwenye pasi.
Mapasa wazuri, lakini brain yao inafanya kazi, ile football IQ yao ni kubwa. Kulia akamwekea Enos Loemba ambaye tunamzungumzia hapa, kushoto akamwekea Clatous Chota Chama. Sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Hawa wote lengo na madhumuni ni kurudi chini kuwa ma playmaker. Chama kuna muda anarudi kama deep lying playmaker kwa sababu ya kuichezesha timu kuanzia nyuma, ni pasa mzuri, ana uwezo wa kupiga penetration pass. Loemba pia kuna muda anarudi chini, na kwa sababu ni box to box midfielder, ana uwezo wa kurudi chini akakaba, ana uwezo wa kuchezesha timu kuanzia chini, ana uwezo wa kupandisha pia mashambulizi na ana uwezo wa kufika mpaka kwenye box. Lengo na madhumuni ni kuipa balance Simba Sports Club kwenye eneo la kiungo na kupata kila kitu. Ukitaka ufundi utaupata kwa Enos Loemba na Mwamba wa Lusaka Chama. Ukitaka uvunja kuni utaupata kwa nani? Kwa Yusuf Kagoma.
Yusuf chini pale.
Brain na ubora wa Simba kwenye kiungo umekabidhiwa kwa Enos Loemba pamoja na Mwamba wa Lusaka Chama. Ndio maana mimi sijawahi kumuelewa mwalimu Steve Barker akimwanzisha Yusuf Kagoma na Alassane Kante, kwa sababu hawa wote yani kuna muda hawafanyi vitu vitokee. Alassane Kante anapiga pass sometimes mkaa nyingi, kuna muda ni mzito, sio vizuri. Yani ikitokea timu pinzani ina mchezaji ambaye ana spidi, uwezo wake mkubwa sana wa kiufundi, akiwa anacheza mgongoni mwake ni rahisi sana kufanya makosa. Na ndio maana kuna muda unakuta analaumiwa sana na mashabiki wa Simba, mzito huyo, yupoje huyu? Kwa sababu ya of course, kwa sababu hana hivyo vitu ambavyo wanavyo hao wachezaji wengine.
Yuko slow sana.
Au mwalimu ili apate huo ubora zaidi na ubunifu kwenye eneo la kiungo anamwanzisha Neo Maema kwenye eneo la pembeni mwa Yusuf Kagoma. Neo Maema kafanya hivyo akiwa na Bafana Bafana chani pembeni yake akicheza na mwamba mmoja anaitwa Keagan Dolly.
Fundi wa boli.
Fundi huyo yuko Mamelodi Sundowns.
Naam.
Sibila vizuri? Kaka, Hiyo Afrika Kusini walikuwa wanagawa upendo pale katikati, asikwambie mtu. Kwa hiyo Simba huwa kuna muda wanamtumia pia kimkakati Neo Maema. Kwa hiyo ukichanganya Neo Maema, Chama, Enos Loemba, mmoja wapo akija kapacha na nani? Na Yusuf Kagoma, ama wawili wakipacha na Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo Simba Sports Club huwa ni hatari sana.
Na Yusuf Kagoma.
Kwa hiyo timu zote, sijui Yanga, sijui nani, kuzidiwa na Simba kwenye eneo la kiungo hiyo ni kawaida, kwa sababu aina ya viungo ambao wapo kwenye eneo la kiungo cha Simba wamekamilika na wana sifa kwenye kila idara. Huo ndio uhalisia.
Wana kila kitu.
Wana kila kitu, mdogo wangu.
Na Kabwe, hapo hapo tuangazie Oura ambaye naye amekuwa na kiwango kizuri sana toka ajiunge na Simba Sport Club, namna uchezaji wake, Sheikh Hamis Kabwe.
Unajua kulikuwa kuna narratives za kwamba, au tuseme notions sijui hizo, au tuchukulie labda ni watu walivyokuwa wanasema huko kwamba Pacome Zouzoua alikuwa anasugua wakati Anicet Oura akiwa anaanza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Of course mimi nakumbuka kipindi kile ni kweli Anicet Oura alipokuja hapa hata kucheza na Simba, yeye ndo alikuwa regular starter. Sio vizuri, yeye ndo alikuwa anaanza kwenye first 11. Ukimwangalia Oura, first touch yake tu inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji hatari na ni mchezaji ambaye hupaswi kumwendea kimazabe mazabe.
Pasi kumwachia nafasi.
Sio tu kumwachia nafasi. Kwenye 1v1 ni killer. Yaani muda wote anautaka mpira anakwambia njoo. Wewe si mwanaume, njoo. Anakupita tushindane hapa. Simula vizuri. Either apige cross ama apige V pass. Kitu pekee ambacho anachokikosa Oura, kitu pekee ambacho anachokikosa Oura na anapaswa kukirekebisha, simula vizuri, ni kudelay, kuchelewa kufanya nini? Maamuzi.
Anakuwa mzito sana kwenye maamuzi.
Kwenye kufanya maamuzi anaweza akapiga chenga watu wawili watatu, pasi sasa ya mwisho basi malizia sasa ili watu waweze kufinish hilo shambulizi vizuri. Hapo ndipo pamekuwa pana shida kwa Anicet Oura. Ila brain yake, namna ambavyo alivyokuwa na ball, wanasema ball control, ball technique, namna ambavyo anavyo retain football, anavyo release, sio vizuri, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye amekulia kwenye misingi mizuri ya soka na anafaa kuwa mchezaji wa kwanza kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Simba Sport Club.
Sio vizuri.
Nakuelewa Kabwe.
So yanayotokea hivi sasa, mabeki kutaabika kwa Anicet Oura, hiyo ni kawaida kwa sababu tayari ashaonyesha. Mchezaji anatoka Ivory Coast anaenda Afrika Kusini, ligi ya Afrika Kusini. Tuongee ukweli, kuna wachezaji wangapi wameshindwa kucheza ligi ya Afrika Kusini?
Wengi sana.
Au kuna wachezaji wangapi wameondoka hapo wameenda kucheza ligi ya Afrika Kusini? Miongoni mwa ligi tajiri zaidi barani Afrika ni pamoja na PSL, ligi ya Afrika Kusini. Sijui mna vizuri.
Nakuelewa hapo Kabwe.
Watafute watu ambao wacheza ligi ya Afrika Kusini watakwambia. Anicet Oura anatoka ASEC Mimosas anaenda Afrika Kusini Stellenbosch. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa hapo Sheikh.
Huwezi kwenda kucheza ligi ya Afrika Kusini kaka.
Kama mali hamna.
Kaka unakuwa kuungaunga unataka kucheza ligi ya Afrika Kusini. Utakuja kucheza Biashara United, Tabora United hapa Tanzania. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa hapo Sheikh Kabwe.
So Anicet Oura kwenda kucheza ligi ya Afrika Kusini kwenye klabu ya Stellenbosch ilikuwa inakuonyesha kabisa kwamba huyu ni mchezaji wa namna gani.
Namna.
Lakini kama haitoshi hapo, akatoka hapo akaenda Iceland. Bahati mbaya hakufanikiwa kwa sababu za majeraha, karudi mwanamume. Karudi, watu wanasema huyu mtu kaumia, huyu mtu ana majeraha, pancha nyingi.
Pancha nyingi.
Mimi na wewe ni mashahidi kaka.
Naam.
Hamna cha pancha wala chubu.
Moto ni ule ule.
Mabeki wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukikutana nao ukiwauliza kuhusiana na moto wa Anicet Oura watakusimulia.
Na hapo hapo Kabwe, tutazame safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Mwalimu Steven Barker, Suleiman Mwalimu juu pale. Tuitazame ile safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club.
Anachopitia mwalimu Steve Barker Simba Sports Club kinaumiza sana.
Kwa nini?
Ni muumini wa kucheza na mshambuliaji wa mwisho. Alipokuwa Stellenbosch alikuwa na Titus Diven na alikuwa na De Jong yule mwa Australia yule.
Ni Australia yule. Umeona eh? New Zealand kitu kama hicho. New Zealand, Australia, New Zealand kitu cha namna hivyo de Jong ambaye ametimkia sasa hivi kwenye klabu ya Kaizer Chiefs.
New Zealand mrefu hivi.
Umeona eh? Yule mwamba ndo alikuwa mshambuliaji wa mwisho wa kikosi cha Stellenbosch. Kwa mwalimu Steve Barker ni muumini wa kucheza na mshambuliaji wa mwisho.
Typically.
Typical number 9, typical striker. Sio vizuri? Ni muumini. Hivi sasa Simba wanamtesa. Wanamtesa kwa nini? Kwa sababu mshambuliaji aliyokuwa naye ni mmoja tu wa maana. Nani? Suleiman Mwalimu.
Mwalimu
Ndio mshambuliaji pekee ambaye mwalimu anaweza akamtumia kama typical number 9 na akampa kile ambacho anachofanya nini, anachokitaka, lakini sio kwa ukubwa huo kwenye level hizo.
ana
Na ndio maana unaona alitegemea kama Jonathan Sowah atampa kile ambacho anachokitaka, lakini kwa bahati mbaya Jonathan Sowah tunaambiwa amewekwa pembeni kwa sababu za kinidhamu, kitu ambacho sasa kinatengeneza Simba kuwa na kikosi finyu, eneo lile la ushambuliaji kuwa na wachezaji wachache finyu kwa ajili ya kumpa machaguo muhimu mwalimu Steve Barker ili kuweza kuendea michezo mikubwa na kuweza kupata matokeo mazuri.
na wachache sana.
Leo hii akifeli mtu kama Suleiman Mwalimu, Mwalimu Steve Barker anahangaika nani wa kumpa nafasi, kwa sababu Baraka wa Mwangosi huwezi kumtegemea kwa pressure ya Simba, mtamlaumu bure yule bwana mdogo.
Mwalimu bado ndo anakuwa.
Bado anakuwa anahitaji kuna nini kuimprove, kupata uzoefu, kuwa bora zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa mchezaji pekee ambaye ana uwezo wa kusumbuana sumbuana na kuparakatishana parakatishana na mabeki ni Suleiman Mwalimu. Young Africans wanamjua vizuri, wakina Ibrahim Bacca wanamjua vizuri, sijui vizuri eh? Wanamfahamu vizuri, ni moja kati ya washambuliaji wasumbufu kweli kweli, lakini bado na yeye kuna kitu ana miss.
Kitu gani hicho?
Finishing yake sio nzuri.
Sio nzuri. Finishing ability.
Hiyo uwezo ule wa kumalizia nafasi, anapopata mpira afanye maamuzi gani sahihi kwa wakati gani, Suleiman Mwalimu hapa anakwama. Sio umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Hilo ni tatizo kubwa sana ambalo linamface Suleiman Mwalimu. Anahitaji mtu wa kumshauri. Mwalimu mwenyewe pia Steve Barker anaweza kukaa chini akamshauri. Lakini kwenye footless ile tukimbizane, nipo na mpira hapa, njoo uchukue. Skills zile kupiga chenga mbili tatu kuweza kuwaruka mabeki. Kaka, Suleiman Mwalimu ni mashine na ni moja kati ya hazina kubwa tuliokuwa nayo Tanzania kwenye eneo la ushambuliaji. Pengine labda anakosa hivyo vitu kwa sababu ya uzoefu. Sio vizuri, kwa sababu alitoka Fountain Gate moja kwa moja Wydad.
Wydad.
Wydad kwa mkopo Simba. Kwa hiyo kadiri ya muda unavyozidi kwenda labda ndo anaanza kugain sasa hivyo vitu, mwisho wa siku atakuwa bora. Kwa hiyo Simba endelee kumpa muda, ikiwezekana wafanye mchakato wamnunue moja kwa moja.
Wamchukue tu moja kwa moja.
Wamchukue moja kwa moja, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Jonathan Sowah anaita uduanzi. Kwa hiyo huo ndio uhalisia.
Tumwangazie na Gueye Master, mzee wa Kevin.
Huyu ni moja kati ya mawinga vijana ambao wanakuwa kwa kasi, uwezo mkubwa sana wa kiufundi, skills zile, ukija vibaya vibaya kwenye mmoja na mmoja anakuaibisha tobo kanzu. Sio vizuri, bado anapenda kuuchezea mpira.
Ya kawaida.
Ukimwangalia Libasse Gueye bado anapenda kuuchezea mpira. Sio vizuri eh? Anapenda zaidi kutumia mguu wake wa kushoto kwa sababu ndio mguu ambao ni threat zaidi kwa wapinzani. Ila ni winga ambaye anapenda kutembea kwenye chaki zaidi. Sio vizuri eh? Libasse Gueye ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Ila Libasse mwalimu anavyomtumia, anamtumieje matumizi yake?
Matumizi yake.
Nimeanza kuona vitu chanya sana kwa mwalimu Steve Barker baada ya kuona anampa majukumu ya kucut in, kuingia kati ili kuweza kupata space ya kuweza kufanya vitu vyake kwa ufasaha zaidi. Tofauti na anapokuwa pembeni, anakuwa hapati huo uhuru labda wa kumpiga mtu chenga, kufanya hizo step overs, sio vizuri eh? Inakuwa ni ngumu. Lakini anapokati in, anapoingia ndani anatafuta nafasi kubwa either ya kuweza, kwa sababu ni mpigaji mzuri, au kupiga chenga mbili tatu, kwa sababu kama unakumbuka mechi ya Dodoma Jiji aliweza kuwapunguza kama watu wawili, watatu, wanne, akachezewa foul. Ndivyo anavyotaka vile Libasse Gueye.
Akipata hiyo nafasi kubwa ni mchezaji hatari sana. Simula vizuri.
Nakuelewa vizuri.
So kwangu mimi Simba Sports Club hapa mpata mtu anahitaji kumvumilia, mwalimu aendelee kumuongezea vitu awe bora zaidi. Naamini kabisa kuna eneo Simba Sports Club wataenda kupata burudani sana kwa wachezaji ambao wamesajili, haswa wakivumilia. Waache mapepe, waache haraka, wavumilie kwa sababu football ni process bro.
Wavumilie. Naam.
Hauwezi kuitengeneza nyumba ya mpira wa miguu kwa siku 15, 20 au mwaka mmoja. Unahitaji hata miaka 3 ili kuwa imara zaidi. Na kingine cha mwisho ambacho ningependa kuwashauri viongozi wa Simba, ubora wa kikosi pekee hautoshi.
Bora kikosi.
Pekee hautoshi. Inabidi na wenyewe kama wanaona kuna sehemu wanafeli haswa nje ya uwanja, na wenyewe wacheze.
Nje ya uwanja kule.
La sivyo wakitegemea tu ubora wa kikosi, ewa Allah tutashinda, tunaye Libasse Gueye, tunaye Anicet Oura. Kaka, kwa mpira wa Afrika na mpira wa Tanzania ni ngumu kutoboa. Kwa kama kuna maeneo ambayo wanaona wanafeli haswa nje ya uwanja, inabidi wajirekebishe. Kwa sababu mimi nikiangalia Simba ina wachezaji wengi sana wazuri, why wanafeli? Kwa nini wengine wanafanikiwa wakati ukiangalia wengine kuna muda unaona kuna wachezaji wengine ni wa kawaida?
Tia maji, tia maji.
Hilo ni eneo ambalo uongozi unapaswa kujitathmini. Asante sana kaka.